Ni shughuli iliyoanza mwendo wa saa 4 asubuhi wakati kamati ya bunge ya mazingira ikiongozwa na mwenyekiti wake Kareke Mbiuki, maafisa kutoka idara ya misitu KFS, mbunge wa Lang'ata pamoja na wenyeji wa mitaa iliyoathirika walipozuru eneo hilo ili kutathmini hali halisi ya mambo.
It's a boundary according to the impugned degazettement, sir.
La kushangaza ni kuwa baadhi ya mitaa imejengwa juu ya bomba la kupitisha mafuta kama vile mtaa huu wa Sun Valley 1, kulingana na kigingi hiki cha kuonyesha mahali ambapo mafuta yanapitia. Mitaa iliyo ndani ya msitu ni Lang'ata Gardens, Lang'ata View Gardens, Forest Edge, Kenya Medical Association Estate, St. Mary's Hospital, Royal Park, Sun Valley 1 and 2 miongoni mwa mingine.
We are not the first purchasers. We are probably third or fourth purchasers down the line for value. We are purchasers for value. This being apartments, you can see clearly here, partial discharges have been done.
No, that one is okay. That one you have already received.
Yeah, partial, for all this, meaning this thing has already been sold.
That's okay.
Whoever constructed this place has managed to sell it to other people.
Baadhi ya wenyeji walifika mahakamani kupinga ubomozi wa nyumba zao. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni ndani ya muda wa wiki 2 zijazo.
The prison department requested KFS to assign them a place to put up the prison, Lang'ata Women Prison. Okay? And they were given some acreage. Not through the gazettement. Ni kama vile ukiwa mzazi mtoto anakuambia nionyeshe pahali ya kujenga. So the fact remains, the person which was originally assigned to put up Lang'ata Women Prison was not gazetted.
The prison wrote back saying that they were not using the land, and the prison actually said they can allocate it to private developers.
Some people out there decided to request, since what you have given us, it is too big, we don't even need to utilize it, maybe you can be able to give other people. But the fact remains, where you are seated, it is a gazetted, protected forest, up to and including Lang'ata Women Prison.
Misitu inaaminika kuwa na umuhimu mkubwa haswa katika sehemu za mijini katika kudhibiti uchafuzi wa hewa na kunadhifisha mazingira.
So hiyo kesi ni tofauti. Hao wako hapa bwana CCF, hata ukianza kupanda miti hapa ni ndani ya msitu. We are very clear about that.
This case is in court, and the committee, it's not in our mandate to actually go against what's in court.
Kinachosubiriwa sasa ni uamuzi wa mahakama iwapo mtaa huu na mitaa mingine katika eneo hili itabomolewa ili kurejesha ardhi ya serikali. Dan Kaburu, K24, Lang'ata, Nairobi.